Yes, is another day that we have met again. Aha, this is EALIGHT TV Kenya. And thank you for the people who have subscribed. And if you have not subscribed, kindly like, share, comment, and subscribe, because this is the only home of entertainment. So, leo niko na mgeni na mimi jinsi mnavyonijua najulikana kama Prince The Dreamer, and this is Speak Out. Na leo tuko na topic, a very nice topic about what? If it's right for a lady to seduce a man. Na lazima tutaongea tu Kiswahili, so msimainda. Hehe. So wacha mgeni wetu ajiintroduce, tujue tunaongea na nani leo. Me, I'm your host Prince The Dreamer. So wacha mgeni ajiintroduce. Yo, mambo vipi?
Mambo poa sana.
So labda ujiintroduce kwa viewers, waambie unaitwa nani.
Viewers pale, mi naitwa William Muhanji aka William the Artist. Pale social media, Facebook najiita William Muhanji. Mostly napenda kutumia Facebook sana sana kujiuza na kitu nafanya. Mimi ni artist, mchoraji, nachora na pia na mentor artist, I teach arts, hizo zote kuhusiana na art na deal nazo zote.
Yes, jinsi mmesikia, hiyo ndio kazi ambayo mheshimiwa wetu wa leo anafanya. Na leo hatujakuja mambo na kuchora. Leo tumekuja kufanya ka topic, a very nice topic. Like behind the camera tulikuwa tunaulizana kama ni sawa mwanamke kutongoza mwanaume. So nikaona is better tuilete to discuss, watazamaji mkisikia tusaidiane. So William, tuanze na wewe kuhusiana na mwanamke kutongoza mwanaume. Unachukuliaje swala hilo?
Swala ya mwanamke kutongoza mwanaume, kimimi mimi kivyangu naichukulia it is very right. Iko sawa sana. Mwanamke kutongoza mwanaume iko sawa sana.
Okay, mimi on my side, mimi sioni kama ni sawa kwa sababu imagine demu anakuja na kuambia, "Hey Muhanji, you are very handsome. Mazee mimi nimekunoki, nakupenda." Like, does it sound right? Me like ina sound too awkward mazee.
Eh, hapana.
How come? Yani demu ajitolea tu. Unajua sisi ndio tumeumbwa like wanawake ni maua.
Mhm.
Sisi ndio kama nyuki. So sisi ndio tunawawinda. So like mwanamke atoke from nowhere ati I love you, sijui nini. Like mimi naona ni kama unaweza mconfuse na focus.
Hakuna. So unajua mwanamke ni kama tu mwanaume bado kwa mapenzi. Like bado anaweza penda, anaruhusiwa kupenda na unaweza pata mwanamke amekupenda lakini anaogopa kukuambia.
Inafaa ogope hivyo?
Hapana. Anaweza ogopa na iishe hivyo utampata.
Sasa kwani mimi simtaki?
Yeye anakutaka sasa lakini anashindwa atakupata aje. Sasa akikwambia ni vizuri atakupata sasa. Unaelewa?
But unajua sasa ndio nakwambia hakuna tofauti na hoka, because ukipita pale kwa mahoka ndio utasikia, "Oh yeah bro, bro, nakufanyia bei poa. Nakufanyia bei poa." So tofauti tu ya huyu
Unaona? Hoka yeye anajiuza. Kumbuka yeye anauza nini?
asali.
Yeye anauza asali.
Na si hata watakuja kutongoza kupea asali.
Huyu hajauza hiyo asali, akuuzi.
Okay, sasa tofauti ni
Anakutongoza ukue wake, atakuwa anakupea asali. Kama umeomba, si ati anakuuzia.
but kama ni sawa, kama ananitongoza, ametongoza wangapi?
Sasa amekupenda, anatongoza watu amependa.
Lakini huyu mtu mwenye kona audacity ya kuja kunitongoza mimi, kumaanisha ashatongoza wengine huko, kwa nini anitongoze? Mimi ndio nafaa nimtongoze nikiwa wa kwanza. Yeye yeah, anaanzaje atikuja tu, "Prince, nimekuona nikakukufia, like mimi nataka nikuwe na wewe, ati sijui nimekuona wewe ni handsome, sijui nini," like I doesn't buy that.
Hapana, iko sawa. Inategemea dem anataka nini.
William, wewe ushaitongozwa
Vizuri sana. Wengi mtu dem anakuja tu anakuambia by the way nimekupenda.
na ukaingia box?
Mbona nikatae?
Uko na wangapi sasa?
Wacha wewe ni assume nikwambie. Wacha tu assume dem akukuja akwambia anakutaka, utafanya nini? Akuja hata inbox akutext.
Ai!
So utakubali, utakataa?
Akona mafurumbanya lakini.
Akwe na mafuru mbali.
Akiwa na mafurumbanya.
Uone tu dem mali amekuja.
Kukubali lakini nitaanza kumshuku kwa sababu hata kwa nyumba siwezi muacha juu naona kama huyu anakaa mwizi huyu. Ananitongoza aje? Nini ameona kwa? Oh, hakuna mwanaume anakuanga handsome.
Wanaume wanakuanga sura mbaya. Mwanaume handsome inafaa unamfikiria vizuri.
Hiyo nani kweli?
Mwanaume hafai kuwa handsome.
Mm.
So like sisi inafaa tukue sura ngumu, ndio unaenda unafuata udemu na unamtongoza.
Mhm. Mhm. Mhm.
So kama udemu ako na audacity ya kutongoza, then yani si muoga.
Mhm. Mhm.
Like unashindwa ndio anitongoze mimi. Ametongoza watu wangapi? Na mwanaume anataka kuona anataka kujiona kijidume.
Ngapi? Mhm.
So like ni kuja nikwambie Muhanji, unaona ule demu yangu, unajua alienda alinitongoza. Like unaniona aje? Unanichukulia aje?
Si mbaya, mimi siwezi kuchukulia vibaya.
Ai!
Eh, bora bora huyo dem anakuheshimu.
So like hata kuheshimu aje naenda alikutongoza.
Anakuheshimu. Mademu wengine inategemea ni dem gani unapata. Mimi mostly dem nimepatana nao, unapata dem anakutongoza but anakuheshimu. Unaingia box yake, unakuwa na yeye na anakuheshimu.
Mwenye uko naye sahii alikutongoza, mwenye ndio ulimtongoza.
Au huyo nilimtongoza.
Bas. Hao wenye walikutongoza, kwa nini huko nao sahi?
Wako au ni backup. Hmm?
Kumaanisha wachukulii serious.
Kumaanisha huyu mwenye niko naye simchukuli serious.
Ndio permanent.
Bado nacheza cheza nje.
Uangalie.
Bado naangalia angalia.
Warembo wa William, si mimi nimeongea, mmesikia. William bado anahanya hanya akiangaliaga ule mzuri.
Mm. Kitu yenye nafaa mjue, hakuna mwenye nimeoa. Sina barua ya nimesema huyu nilioa nikaandikishana naye mahali.
Na sasa saizi for example wakuje wakwambie William hatukutaki, mademu wote wenye uko nao.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Hebu taja demu mwenye utaumia sana jina yake.
Ile mwenye nitaumia sana. Kuna huyu msichana naweza umia sana.
Anaitwa nani?
Anaitwa Margaret.
Kwani ni wangu ulichukua?
Huyu ni anaitwa Margaret Mijide.
Oh.
Naweza umia sana.
Lakini hao wengine
Hao wengine siwezi umia.
iko tu fit.
Niko tu sawa.
That's why you are called William.
Mhm.
Unajua William wanaogopewa sana.
Hapana.
Okay, ebu nipe importa, tuseme point 5 yenye unaweza ni convince like demu akinitongoza naweza mchukulia serious.
Mm. Mhm.
Ebu nipe point 5 yenye wewe unaona at least huyu demu inafaa nimchukulie serious.
Point 5. Mm. Kitu ya kwanza, unaona dem mwenye amekutongoza hawezi kucheat. Hiyo that is the first thing inafaa ujue.
Sasa kama amekutongoza, haizi tongoza mwingine
Mm. Hawezi, unaona dem mwenye amekutongoza, it means amekupenda. It means ni wewe tu peke yako ameona.
Wewe ndio unadanganywa hivyo.
Sasa wewe ukitongoza dem na umempenda tu sana. So huwezi umcheat, juu umempenda sana.
Si wewe una cheat.
Mimi si kutongoza nikisema nampenda. Nilitongoza juu labda ya mafurumbanya ndo ilinipeleka.
But akikuacha utaumia. Lakini akikuacha?
Unaona huyu, kumbuka dem mwenye amekuja kakukatia, hajaona kitu kwako, hajajua kwanza we ni nani nini, yeye amekupenda tu venye amekuona. Mm. Sasa huyu hawezi sema atakucheat sijui juu ya nini.
Hiyo ni point ya kwanza. Point ya pili.
Point ya pili, dem amekukatia yeye mwenyewe atakurespect sana. She will respect you.
Point ya tatu.
Point ya inafaa nipeane point ngapi?
5. Sasa umenipatia point 2 ya tatu.
Hey. Hey.
Kwa sababu wewe ushaitongozwa.
Mm.
Unajua sisi watu wenye tuko na sura personal ni ngumu labda tutongozwe.
Mm-hmm. Yangu pia ni personal, oni mimi ni mweusi bana. Hey.
Oh, haya point ya tatu.
Point ya tatu, dem amekukatia mwenyewe. Hmm? Atakupea kila kitu unataka. Dem amekukatia mwenyewe unaweza pata hata anaweza spend kwako. Kama dem ako na kazi, anafanya kazi, anaweza hata kusaidia. Ukiwa na shida unapata shida ya kapesa kidogo anakusaidia. Mnasaidiana.
Dem mwenye ashawahi spend pesa mingi kwako anaitwa nani?
Mi dem bado hajaspend pesa yote kwangu hata.
Na unaongea mambo ya kuspend. Hawa ni wagumu, hawa ni wagumu, hawawezi.
Najua. Lakini najua nakuanga hivyo.
So hawawezi spend.
Wanaweza spend. Dem amekukatia.
Lakini hajai spend kwako.
Dem amekukatia.
Wewe umesema umekatiwa na wengi.
Kwa evidence, kwa huyu mwenye alinikatia niko na evidence.
Alikufanyia nini?
Ama vitu mingi sana.
Kama
Lakini siwezi sema ni pesa mingi, lakini vitu mingi.
Labda alikuwa na
Gift tunaweza sema ni gift hivi.
point ya 4.
Point ya nne, unaona demu wewe umekatia, demu wewe umekatia mwenyewe.
Huyo dem huwa ana expect much from you. Hiyo ni kitu ya kwanza. Anataka sasa kila kitu ni wewe, kila kitu ni wewe. Babe, sijui nini nini imefanyika nyumbani, fanya hivi, nisaidie nini nini. Lakini huyu dem mwingine mwenye amekukatia ana understand the situation, ataelewa na wewe, atajaribu kuelewa venye situation iko. Yeah.
Because hataki kulose, yeye ndiye alikutongoza.
Exactly.
Aya, hiyo naweza buy. Aya, ya tano ya mwisho.
Nimesema nne.
Umesema nne ndio unasema ya tano ya mwisho.
Hii ya mwisho, point ya mwisho, unaona demu mwenye amekupenda, mwenye amekukatia. Huyu demu hawezi taka kulose.
Hiyo ni kama tu ya nne.
Point ni nne, hazifiki tano, hizi nne.
So nyinyi muangalie hizo point zake mseme kama ni ukweli, na kama ushawahi tongozwa na demu, tuambie qualities za demu wa kukutongoza ni gani? Kwa sababu mimi kivyangu mimi naona demu akinitongoza, ai, hapo lazima nianze kufikiria mara mbili tatu, because naweza kuja hata na best aanze kumtongoza bwana. Juu kama alinitongoza mimi, nini naweza mzuia kutongoza mtu mwingine?
Lakini
Lazima uanze kuwa na uoga fulani. Udemu ako na audacity gani anakuja ananitongoza tu hivyo, hey, Prince mazee, mimi nimekukufia vile. Sasa unaenda kuambia demu ni aje? Alafu nasikia yule demu mahali fulani amekufinyia macho ati oya, mimi nimekukufia nini? Ai, it sounds awkward mazee. Mimi kivyangu mimi sijabuy hiyo, but
bado hujapata. Unajua wewe chenye naweza sema wewe kwa mapenzi you are still amateur. Bado hujapata.
who told you that? Who told you that?
Naona hujapata bado mtu mwenye ako serious anakupenda tu. Na hujapata.
Mimi nimeheartbreakiwa bro.
Wachana na heartbreak. Umeheartbreakiwa na watu bado.
Si heartbreak inamaanisha mtu ulikuwa umempenda ndio aku heartbreak.
Wewe ndio ulimpenda. Usiwahi penda mtu mwenye hakupendi.
Utajua aje?
Unasikianga hiyo wimbo inaimbanga?
Utajua aje?
Ah, ngoja, unasikianga hiyo wimbo sijui nakwanga nani ameimba hii wimbo? Unayependa kupendi, anapenda sijui nani anapenda penda anapenda.
Anapenda mwingine.
Wimbo Otile Brown by the way. Usipende demu mwenye wewe umependa. Acha demu akupende. Huyo ndo demu unaweza kaa naye sana.
So mimi ngoja nikatiwe nijue huyu demu ananipenda.
Hapana, time unakatia demu utajua tu kama huyu demu anakupenda.
Unajua wanakuwa ma pretenders. Unajua saa watu waliongea paka na nyoka bwana, utajua aje anakupenda.
Unajua tu, unasoma psychology ya demu utaelewa.
Utasoma aje hii psychology unaniambia na mimi sijasoma psychology.
Ama wewe ngoja basi wakukatie.
Hawajai nikatia sasa, hata nikingoja sijaiona kinikatia.
Hasa nyota yako ya mapenzi hakuna. Ni nyota ya mapenzi haiko.
So,
Haiko hiyo.
But tuongee tu ile tu sasa ukweli. But do you think for now we have to change that mentality, like dem anaweza kuja pia apropose kwa mwanaume, or unafikiria imefika wapi hadi madem siku hizi wamekuwa wamesema hawawezi ngoja, au ndo wamekuwa sasa wanaweza tongoza mwanaume hadi wanapropose wenyewe? Imefikia wapi? Unafikiria ni boy child amepotea ama ni shida imekuwa wapi mpaka wamebadilika sasa, wamechukua majukumu ya wanaume? Because si kitambo tulikuwa tunajua mwanaume ndio anatongo. Sasa unafikiria ni nini imechangia wanawake imebidi waingie kwa hiyo mlango wa hata sisi tunaweza tongoza, what a man can do a woman can do better? Unafikiria ni wapi tulikosea sisi wanaume, ama ni maisha, ama unafikiria ni nini imesukuma huo msukumo? Kwa sababu kitambo ungepata vitu kama hizo
Unaona kitu imesukuma mademu kuanza kupropose kwa wanaume, kitu ni na points mbili. Kitu ya kwanza ni maisha, venye maisha iko saa hii. Saa hii wanawake ni wengi sana compared to wanaume.
wanaume.
Alafu saa hii unapata wanawake most of women wanajiuza huku nje. Unapata kitu yenye bibi yako angekupea kwa nyumba bado unaweza patiwa huku nje. Unanunua ama kikunyima utapewa huku nje bado. Sasa unapata mwanamke anaona, ai, wacha ajitafutie mwanaume. Juu maisha penye inaelekea inakuwa tricky sana.
Oh, so tuseme system ndio imefail ama ni wanawake wenyewe, ama unajaribu kusema ni maisha?
Ni wanawake wenyewe.
Hao ndo wamejishusha chini zaidi.
Ni wenyewe ndo wamejishusha chini.
Ndio sasa tunakuwa hot cake.
Unapata saa wenyewe wanajiuza, wengine unapata inakuwa ngumu.
Inakuwa ngori.
Inakuwa ngori.
Oh. Okay, so as in tuseme kama gava. Do you think gava inaweza ingilia situation kama hii kusaidia? Because there is a time when the former president Uhuru Muigai Kenyatta once said wanawake wakubali bwana zao waoe hata bibi watatu, ili wale wenye hawana mabwana wapate mabwana, kwa sababu vile umesema wanawake ni wengi na wanaume ni wachache. So William Uhuru Muigai Kenyatta akakuja akasema like mwanaume akubaliwe kuoa wanawake kama watatu. Do you think hiyo inaweza saidia or unadhani serikali inafaa ichukue hatua gani kusaidia that situation whereby wanawake ni wengi, wanaume ni wachache?
That situation, no, I think Uhuru Kenyatta ako right. Alikuwa very right. Wanaume akwe kama na more than three wives hata haina shida. We kama umependa bibi more than three, chukua weka kwako. Kuwa nao hata kuwa nao 10 kama Solomon, kuwa nao hata 100 haina shida. Sasa utapata ita reduce by the way rate ya wanawake kukua desperate. Unajua wanawake wanakuwa desperate alafu wanafika mahali wanaanza kukatia wanaume. Hiyo ndio inaleta sasa shida.
So ni juu ya desperation.
Unapata wanaume sasa wanakuwa wachache. Jua hao ni wengi sana, alafu na wanaume ni wachache. So unapata dem ako hapo anaona hajai katiwa nini, sasa anakuwa desperate, anaanza sasa kutafuta mwanaume.
Okay, so guys, mahali imefika, labda tuseme tutangoja maoni yenyu kwa sababu mmesikia maoni yake. Mi maoni yangu nasema si rahisi, si vizuri mwanamke kukatia mwanaume. Yeye anasema iko sawa. Wewe mtazamaji utatuambia iko sawa ama sio sawa. Tunangoja maoni yako tusikie. Ni EALIGHT TV Kenya, and don't forget to subscribe, like, share and comment. Follow our social medias na itakuwa mwecheche. I've been your host, Prince the Dreamer. Tukutane to the next topic. Bye bye.